Tena kuwakumbusha kidogo pale ambapo tuliishia siku ya jana. Siku ya jana tulikuwa tuna somo lenye kichwa kinachosema nini?
Uwakili katika karama.
Uwakili na karama. Uwakili na karama au uwakili na talanta. Bila shaka tulijifunza mambo mengi kuhusu uwakili na karama au uwakili na talanta. Na hivyo Mungu aendelee kututumia kwa kadri ambavyo ametujalia karama, lakini pia ametujalia talanta mbalimbali. Niseme tu ya kwamba Mungu amekupatia kwa sababu anahitaji utimize kusudi fulani. Usitumie vibaya karama ambayo Mungu amekupatia. Usitumie vibaya talanta ambayo Mungu amekupatia. Yeye amekupatia kwa makusudi maalum, na hivyo akiona unaitumia vibaya atainyang'anya, ataiweka kwa mtu mwingine. Tumia vizuri karama, maana yeye amekupatia kuhakikisha ya kwamba unatimiza kusudi ambalo yeye anatamani litimie. Na neno la Mungu liko wazi ya kwamba anachelea sana kurejea, akisubiri watu wote tufikirie nini jamani? Tufikirie toba. Kwa hiyo Mungu amekupatia karama ulio nayo ili kuonyesha neema kwa mtu fulani, ili kuonyesha upendo kwa mtu fulani. Hata unapotoa zaka yako, hautoi zaka kama mshahara wa mchungaji. Halo? Halo? Mbona kama mmelala? Halo? Hautoi zaka kama mshahara wa nani? Unatoa zaka kama sehemu ya kueneza Injili. Haleluya. Na ndio maana tunasafiri mbali mahali mbalimbali, tunaenda tunahubiri, tunafanya kazi ya Mungu, wengi wanabatizwa, lakini hiyo yote ni kazi yako wewe. Kwa hiyo usione shida mahali fulani nikasikia watu fulani wanapiga story wanasema, yaani wachungaji wa siku hizi bwana, yaani hawapo katika roho kabisa. Maana wachungaji wa siku hizi wanavaa tu suti. Sasa jamani, hadi hivi visuti vidogo tu bado mnataka tusivae? Tutavaa, maana vinatusaidia kufikisha ujumbe fulani. Haleluya. Vinatupatia comfortability nzuri wakati tunatoa huduma ambayo Bwana ametuita kuifanya. Kwa hiyo sadaka unayoitoa, zaka unayoitoa, maana yake unajali mtu fulani. Kuna mtu fulani mahali fulani hawezi kufikiwa kwa namna ambavyo tunaweza tukawafikia, na ndio maana tumekuwa tukitoa sadaka mbalimbali. Sijui kama bado inaendelea katika Sabato ya 13, watu wamekuwa wanatoa sadaka za 13, sadaka ambazo zinaenda kuanzisha vituo mbalimbali vya elimu, sadaka ambazo zinaenda kuanzisha vituo mbalimbali vya mvuto wa kiinjili na vinahubiri Injili. Sadaka zetu zinawavuta wengi kwa Kristo. Unaweza usijue thamani ya Kristo uliye naye hadi utakapokutana na watu ambao hawajawahi kusikia habari za Yesu maisha yao. Wakati fulani hapa Tanzania lipo kabila moja linaitwa Wahadzabe. Wanapatikana maeneo ya Manyara ndani kabisa huko. Wao hawajui habari za teknolojia. Na unajua nini? Wao wanakula mizizi na nini? Wao wanakula mizizi, asali pamoja na matunda. Hawali mawali haya ambayo yanatuletea vitambi vya ajabu. Hawali maugali. Wao wanakula vyakula asili. Lakini habari mbaya ni kwamba hawana access ya neno la Mungu. Tunahitaji watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele. Twende kwa Yesu.
Mimi nawe njia atuonya tuijue,
Imo chuoni,
na mwenyewe hapa asema njoo.
Na furaha
Furaha tutaiona
mioyo ikitakata sana,
kwako Mwokozi
kuonana na milele kukaa. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote, iweni na bidii kubwa katika kupendana, kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika, kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asante Bwana Yesu kutupatia nafasi ya jioni ya leo, jioni adhimu, jioni ambayo wapo watu wengi wanatamani kuwa nayo, lakini sisi umetupatia. Tunaenda kujifunza neno lako. Tunaalika uwepo wa Roho wako Mtakatifu atufundishe, atueleweshe, atufungue fahamu zetu. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Utoaji wa neema. Utoaji wa neema, au unaweza kusema neema katika utoaji. Neema katika utoaji. Jana kama tulivyokwisha kuanza kusema ya kwamba Mungu ametupatia karama, Mungu ametupatia neema, Mungu ametupatia talanta ili tusambaze neema yake, ili kupitia sisi watu wengi wajifunze habari za mfalme. Ni kupitia neema ambayo mimi na wewe tumeipokea ndivyo tunavyoweza kutembea kwa watu wengine na kuambia ya kwamba yuko Mungu anayeokoa. Haleluya! Na hivyo Mungu ametupatia fedha, Mungu ametupatia baraka, Mungu ametupatia maisha, Mungu ametupatia karama, Mungu ametupatia kila kitu. Hata wewe kuwepo hapa ni neema. Je, unaitumiaje kwa ajili ya watu wengine kumwona Kristo kwenye maisha yao? Na somo la leo linasema utoaji wa neema au neema katika utoaji. Je, wakati unapokuwa unatoa sadaka, wakati fulani umekuwa unatoa kwa motive gani? Na leo nitazungumza zaidi kuhusiana na sadaka pamoja na zaka. Watu wengi tumekuwa tukitoa zaka pamoja na sadaka, lakini wengi tumekuwa motivated sana na viasi ambavyo tumekuwa tunavitoa, lakini hatujawa motivated na kile ambacho sadaka inafanya kazi. Na ndio maana wakati mwingine tumezoea kupewa taarifa. Pasipo taarifa hatuwezi tukatoa, maana tumerely katika taarifa. Pasipo taarifa ni kana kwamba tunaona tunaibiwa. Ni kweli inatupasa kupokea taarifa, ni kweli inatupasa kupokea kitu fulani kuonyesha accountability ya nini ambacho tunakifanya. Lakini je, sadaka yako umekuwa unaitoa ukiwa unaitoa kwa neema au huitoi kwa neema? Fundi mitambo sijajua kama amegawa ile microphone ambayo tutaitumia pia kwa ajili ya kusoma mafungu. Sijajua kama iko tayari. Utoaji wa neema. Swala la utoaji limekuwa ni mada ya muda mrefu. Watu wengi wanazungumzia habari ya utoaji, lakini hawapo tayari kuzungumzia thamani ya kile tunachokitoa, ila wapo tayari kuzungumzia kwa habari ya kiasi tunachokitoa. Na ndio maana utagundua hata katika makanisa yetu wengi tumefika mahali tunatofautisha. Wapo wanaotoa kiasi kikubwa, lakini wapo wanaotoa kiasi kidogo.
Lakini mimi natamani nikwambie ya kwamba utoaji wako hauwezi ukapimwa katika kiasi unachokitoa, bali utoaji wako unapimwa kwa thamani ya kile unachokitoa. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana utoaji daima siku zote unakuwa, hauwezi ukawa unatoa kiasi kile kile. Nikasikia mtu mmoja mahali fulani akasema, mchungaji, tazama umenipangia hili goli la shilingi milioni 1. Mimi nawezaje kutoa milioni 1? Mimi siwezi. Mchungaji, hebu nibadilishe. Nikamwambia, wewe unaficha neema ya Bwana. Hiki ambacho tumekuwekea leo ni kiwango kidogo tu cha kibinadamu, maana Mungu ameturuhusu kuhukumu hukumu ya kibinadamu, na hivyo sisi tukikuangalia kwa nje tunasema huyu anaweza kutoa milioni 1, lakini Bwana ameandaa baraka nyingi kwa ajili yako, na yeye kwa sababu ameandaa baraka nyingi, utakachokitoa hakilingani na thamani kubwa ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Mfalme wa amani alikuwa amejaa neema. Yesu Kristo akiwa mbinguni akiwa amejaa kila aina ya baraka, lakini akaona, Biblia inasema kule kuwa sawa na Mungu hakufai kitu. Akaamua akashuka, akakaa kwetu, akafanyika mwana, akajitoa maisha yake, akashuka chini, akanyenyekea, akafanya kila linalowezekana kumtafuta mdhambi mmoja. Wapendwa, thamani ya kifo cha Yesu msalabani itaonekana ni kubwa kwa wale wanaomtambua Yesu. Haleluya. Yaani ni hivi, Yesu anaweza akawa alikufa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe, lakini hawezi kuwa na thamani ikiwa mimi na wewe hatujaikubali neema. Utoaji wa neema. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 kuanzia fungu la kwanza hadi ile fungu la 15. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 na kuanzia fungu la kwanza hadi lile fungu la 5, la 15.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Fungu la pili, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliongezea utajiri.
huyo anayesoma sijui anaona au hebu soma kwa spidi kidogo.
Wakorintho
Alafu fundi mitambo naona umetushushia sauti. Ya hapo sawa, hapo sawa. Aha, tusome.
wa pili 8 mstari wa kwanza anasema, tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Anasema, aha,
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Mstari wa tatu, maana mwashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. 4, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. 5, tena walitenda hivi si kama tulivyotumia tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana.
msomaji ishia hapo kwanza. Utoaji wa neema unapimwa katika thamani, lakini pia utoaji wa neema unapimwa katika imani aliyonayo mtoaji. Na ndio maana tunapozungumza habari ya utoaji wa neema, hatuzungumzi habari ya promotion. Haleluya. Hatuzungumzi habari ya kupewa kitu fulani ndipo umtolee Mungu. Tunazungumza habari ya wewe kutoa kwa moyo. Ndio maana wakati fulani Mungu akiwaagiza Waisraeli, anamwagiza Musa, anamwambia nenda kawaambie Waisraeli watanifanyia sikukuu ya vibanda. Lakini katika sikukuu ya vibanda watakapokuwa wanafanya, anasema ya kwamba watakuja Mikono namna gani? Mitupu. Maana roho ya ukarimu kwa kile ambacho Mungu amewafanyia imejaa ndani yao, na hivyo wanakuja wakiwa na mioyo iliyojaa shukrani. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani kwa maneno mengine ni hivi, ikiwa unaweza kupata shilingi 10,000 halafu ukashindwa kutoa zaka na sadaka ati kwa sababu matumizi yamekuwa ni makubwa tofauti na kile ulichokipata, umepotea. Halo? Halo? Yaani ni hivi, rafiki mmoja alimuomba Mungu akamwambia, Mungu nisaidie, nikiokota shilingi 3,000 na kutolea zaka na sadaka. Mungu alikuwa ni mwaminifu. Baada ya muda mfupi kweli akiwa anatembea akaona kahela pale. Sasa baada ya kuona ile fedha 3,000, sasa hapa zaka shilingi ngapi? Hello? Zaka shilingi ngapi? Alafu
300 na kuendelea.
sadaka ni 300 na kuendelea, si ndio? Aha. Sasa akawaza, nikitoa zaka, yani hapa sitakula. Akajifanyia kitu kinaitwa personal justification. Mungu, nitakutolea siku nyingine. Halo? Anasema Mungu nitakutolea siku. Na ndivyo wengi tunavyofanya. Yaani Mungu anatujaribu katika madogo sana, lakini tunashindwa kuwa waaminifu, tunashindwa kuwa waadilifu. Ngoja nikwambie kitu kimoja, wale ambao ni watu wazima, fedha inatosha haitoshi? Halo? Fedha inatosha haitoshi? Mtabiri, hela inatosha? Hata siku moja haijawahi kutosha. Yaani wewe, ngoja nikwambie, you are limited sana na kiwango ulicho nacho. Hivi unajua hiyo? Yaani uko limited, mawazo yako yako limited, matendo yako yako limited kutokana na fedha ulio nayo. Wataalamu wakasema pata hela tujue tabia. Halo? Pata hela tujue nini? Tabia yako. Yaani ngoja nikwambie, unawezekana hujawahi kushika hata milioni 100 hapa ya kwako. Lakini leo ukikuta 1B, bilioni moja. Yaani milioni moja moja zinakuwa ngapi? 1,000, si ndio? Na milioni 100 100 zinakuwa 10, si ndio? My dear, tutakupoteza. Halo? Yaani ukipewa 1 billion unaambiwa bwana sasa wewe chukua hii hela. Yaani unaweza kuanza kufikiri hivi, nipande juu ya kanisa pale nianze kuwapigia kelele, yani hapo akinisumbua niwaambie nipelekeni popote maana nina hela, si ndio? Yaani nitoke, yani niende labda Katari, hivi, yani unaanza kufikiria vitu vya ajabu kwamba hivi walikuwa wanasema wazungu ndio walikuja walikuja kutunyonya. Hivi walikuwa wanatokea wapi? Walikuwa wanapita njia gani? Hebu ngoja niende tu nikapite ile njia niangalie jinsi ambavyo walikuwa wanapita. Yaani fedha siku zote haitoshi. Na kwa nini? Hayo yote ni madhara ya nini? Ya dhambi. Kwa sababu Mungu alipotuumba tukitoka mikononi mwake tulikuwa ni kamili, tulikuwa tumekamilika. Kila kitu anachotupatia tunaridhika nacho. Hakuna kitu ambacho tunapewa haturidhiki nacho. Maana bustani ya Edeni ilikuwa ni safi. Tulipoiona tukaona ya kwamba hii bustani ina kila kitu kinachofaa kwa ajili ya maisha yetu. Lakini kwa sababu ya dhambi ndiyo maana tuko limited sana na yale ambayo tunadhani ya kwamba tunaweza kuwa nayo. Na hivyo naomba nikukatishe moyo. Kama unadhani kwamba kuna kipindi utakuwa mwadilifu mbele za Bwana na si leo, basi unakosea. Maana uadilifu unaanzia kwenye kidogo unaenda kwenye nini? Kwenye kikubwa. Hivi imagine kama umeshindwa kutoa shilingi 300 kwa ajili ya kutoa zaka, ukipata milioni 100, zaka ni shilingi ngapi? Milioni 10, si ndio? Hivi itawezekanaje kutoa milioni 10 katika milioni 100? Kama 300 katika 3,000 nilishindwa. Utoaji wa neema. Bwana anatamani tumtolee Kwa mioyo yetu. Hebu msomaji endelea kusoma pale. Ha? Anasemaje?
Fungu la 6 anasema,
Fungu la 6. Naomba uongeze spidi. Huyu msomaji wa leo, ha?
hata tukamwonya Tito
Hata tukamwonya Tito.
kuwatimiliza neema hii kwenu, kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha.
Aha. Aha.
7.
7. Wewe hata usisome mstari, wewe nenda tu hadi nitakapokuambia inatosha.
Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote,
Lakini kama mlivyokuwa na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu
imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi,
na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia.
basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Sineni ili kuamuru, bali kwa bidii ya watu wengine.
Aha. Aha.
Nijaribu unyofu wa upendo wenu, maana mmemjua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio maana mmeijua neema ya Bwana wetu nani?
Yesu.
Yesu Kristo. Ishia hapo. Yaani ni hivi, nimewaambia hapa, swala la utoaji wa zaka na sadaka halina mahusiano hata kidogo juu ya kiwango cha wewe unachokitoa. Haina mahusiano. Mahusiano ya utoaji wa zaka na sadaka ni thamani ya ile sadaka na zaka unayoitoa. Yaani issue sio unatoa kiwango gani. Ngoja nikwambie, wapo baadhi ya watu anapata mamilioni lakini anatoa zaka kidogo au sadaka kidogo. Ngoja nikuulize, anahesabiwa kuwa ametoa sana au hajatoa sana? Kwani mmesahau na hamsomi Biblia habari ya yule mwanamke mjane ambaye Yesu Kristo akiwa amekaa kimkakati anaangalia mioyo ya watu jinsi inavyoenda na kutoa sadaka. Biblia inasema ya kwamba watu walikuwa wakienda kuweka manini? Jamani, manini? Mapesa. Yaani Biblia inasema ni mafedha mengi. Yaani watu, ngoja nikwambie, historia inaonyesha hawa watu walikuwa ni watu ambao wanachukua magari, wanawakodi vijana, wanawaambia sasa, kijana, hebu chukua hii sadaka yangu nipelekee pale mbele. Yaani kwa maneno mengine ni hivi, sadaka na utoaji ulikuwa ni maonyesho na sio imani. Anaambia peleka hizi sadaka zangu, na hiyo vijana wameshika magunia ya fedha wanaenda kupeleka sadaka. Lakini ninampenda Yesu. Yesu anatazama mioyo ya watu wanaomtolea, akiangalia mioyo yao anasema hawa wametoa katika vile vilivyowazidi, hawa wametoa katika vile ambavyo wanadhani ya kwamba hawavihitaji tena, wanaenda wananitolea mimi. Lakini mwanamke mjane mmoja, mwanamke ambaye anaonekana kana kwamba amekosa matumaini, anaonekana kana kwamba amekosa kabisa thamani ndani ya hekalu, mwanamke ananyanyuka mwishoni kabisa, ananyanyuka, anatembea ni kana kwamba anatembea kwa aibu, anasema ya kwamba sistahili kutembea na hao wanaotoa mafedha. Lakini Yesu anamtazama mwanamke mmoja anaenda anatoa sadaka ambayo ni kiwango kidogo kupita wote, lakini Yesu anasimama anasema, huyu mama ametoa kushinda vyote.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu haangalii kiwango unachokitoa.
Amen.
Na ndio maana naongea na nyinyi washiriki wenzangu ni kwamba hivi, usiangalie sana unatoa kiasi gani, bali angalia thamani ya kile unachokitoa.
Amina.
Usihangaike na habari ya kiwango. Hata hivyo, ngoja nikwambie, wale watu walitoa mafedha mengi, lakini yumkini hawakuwa na neema yote. Haleluya.
Amen.
Yaani tunaweza tukatoa sadaka nyingi, tukajenga makanisa mengi, lakini kama hatuthamini kile ambacho Yesu amekifanya kwetu, naomba niseme hivi, kama hatuthamini kile ambacho Yesu amekifanya kwetu, hata tujenge makanisa, hata tutoe zaka nyingi, hata tutoe sadaka nyingi, ninawaambia ukweli, mbingu hatutaiona. Halo, halo, kuna faida gani nikatoa mamilioni mengi nikapeleka kanisani, makanisa yakajengwa, viti vikanunuliwa.
Yes.
Mwaka huu tuna mpango wa kuweka hili kanisa wakfu, Tunanunua mafanicha nyingi, tutamalizia ujenzi wetu wa kanisa, tutafanya mambo mengi, tutamalizia maofisi na mambo mengine mengi. Je, kuna faida gani ikiwa hakuna thamani ya sadaka ninayoitoa? Hakuna faida. Kwa nini nitoe mamilioni halafu roho yangu ikapotea?
Wapo wengine hapa tumebatizwa kwa sababu ya neema. Wengine hapa tumebatizwa kwa sababu kuna watu walitufuata tukiwa mbali. Je, wewe unafanya nini kwa ajili ya hao watu? Na ndio maana niwaambie tu kweli ya kwamba zaka na sadaka ni vile ambavyo Mungu anatushirikisha kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. Haleluya. Yaani zaka, unapotoa zaka unashiriki kwa ajili ya wokovu wa mtu fulani. Unapotoa sadaka unashiriki mtu fulani kuokolewa. Usiangalie sana unatoa kiasi gani. Angalia, je, hiki ninachokitoa thamani ya wokovu niliyopewa bure na thamani ya wokovu ambao atapewa mtu fulani vinalingana au havilingani? Ukifanya hivyo Bwana atakubariki. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 kuanzia fungu la kwanza hadi fungu la 14. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 kuanzia fungu la kwanza hadi fungu la 14. Hapa ndipo tunajifunza habari ya baba wa imani. Jana niliwaambia ya kwamba na juzi, imani ndicho kielelezo cha kwanza cha matoleo ndani ya kanisa. Kama hatuna imani, hata kama tukitoa ni kazi bure. Lakini Biblia inatueleza habari za Ibrahim, mwanaume ambaye anaahidiwa ya kwamba mwanangu, utapata mtoto wa kiume, utamwita jina lake Isaka, na huyu kijana atakuwa ni kijana pekee. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati fulani Mungu akamjaribu nani? Ibrahim. Anamwambia Ibrahim, nitolee yule mtoto wako wa pekee. Katika kipindi hiki mtoto ndiye aliyekuwa mrithi. Imagine Mungu anamwambia, yani kwa maneno mengine hivi, Mungu anamwambia, yani wewe mali zako zote, fedha zako zote, kondoo wako wote hawana thamani, nitolee mwanao unayempenda. Ukishanipatia fedha na kila kitu, watarithi watu wa mataifa. Havitabaki katika ile jini yako, havitabaki katika ule ukoo wako. Wale waulize, wangapi wangetoa? Imani zetu zinapimwa. Sio jambo dogo. Yaani leo Mungu anamwambia mwanangu, sasa ni hivi, toa hiyo gari, mama Navani, toa hilo gari, leta kanisani. Wewe anza kuchapa mwendo, yani kutembea. Imani inapimwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 kuanzia fungu la kwanza hadi 14. Anasema ikawa baada ya mambo hayo,
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu."
akamwambia,
Naye akasema, mimi hapa.
mimi hapa,
Akasema, mchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka,
mchukue mwanao wa pekee umpendaye sana Isaka.
ukaende mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Ndiyo.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Ndiyo.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahim akainua macho yake akapaona mahali pakali mbele. Ibrahim akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahim akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatwaa moto na kisu mikononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yu wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Ndiyo.
Bwana akasema, Mungu atajipatia. Ibrahim akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka. Mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahim akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahim akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akisema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa.
Akasema usinitende neno, anasema usinitendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kwamba u mcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Anasema Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yu nyuma yake, amenasa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahim akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanaye. Ibrahimu akapaita mahali hapa Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Katika mlima wa Bwana itapatikana. Naomba niwaulize swali. Kwa uelewa wako, nadhani kati ya sadaka unayoitoa na Kristo, nani anatangulia? Hello? Kati ya sadaka unayoitoa na Kristo, nani anatangulia? Hello? Kati ya wewe sadaka unayoitoa na Kristo, ni nani anatangulia? Kristo anatangulia kabla ya sadaka yako. Wewe nikwambie jambo hili. Ni hivi. Mungu anapomwambia Ibrahimu, Ibrahimu nenda kanitolee mwanao unayempenda. Anataka kuona jinsi ambavyo Ibrahimu anathamini kile ambacho Mungu amekitimiza kwenye maisha yake. Ndio maana anamwambia nenda kanitolee mwanao unayefanya nini? Unayempenda. Ngoja nikuulize, yaani ngoja nikwambie hivi. Ni vile tu Isaka alishafundishwa malezi ya utii pamoja na kusikiliza maelekezo ya baba yake. Vipi angekuwa ni mwanao? Junior, yaani ni wewe. Madam pale anasema sasa mwanangu twende tukatoe sadaka. Si unampiga ngumi wewe? Sasa mama usinizingue bwana. Unatoaje mimi kwa sadaka? Lakini Isaka kijana mnyenyekevu anakubali. Anawekwa katika kichanja, anakubali. Anafungwa vizuri, anakubali. Kinanyanyuka kisu, amekubali. Sikiliza. Gari na vyote ni vile tu kuna wakati havisemi. Hello? Kama vingekuwa vinasema, nafikiri tungekuwa hata hatutoi kanisani. Yaani laiti kama gari na fedha zingekuwa zinasema, maana niache, tungekuwa hatutoi sadaka. Ni hivi, Kristo anakuhitaji wewe. Bwana asifiwe. Kristo anakuhitaji wewe, wala hahitaji fedha ulionayo. Ndio maana Ibrahim anaenda na mtolea Bwana, anatoa kila kitu ambacho angeliweza kukizuia, aidha kwa makusudi ama hata kama sio kwa makusudi, lakini angelikuwa na sababu. Bwana, wewe ndiye ulinipatia na ukasema huyu ndio atakayerithi uzao wangu, inakuwaje leo unaninyang'anya? Ina maana ahadi zako si za kweli, si ndio? Na angekuwa na sababu nzuri tu ya kwamba wewe Mungu umesema ndiye atakayerithi, leo unaniambia nikamtoe awe sadaka ya kuteketezwa, nani atakayerithi? Ina maana wewe Mungu ni mwongo. Lakini Ibrahim anatambua hata kama huyu mtoto akalala akateketezwa kama ilivyo kawaida, Bwana atanipatia tena. Haleluya. Na hivi hivi hata kama asiponipatia tena, lakini ni mali yake, wacha achukue. Hello? Yaani sikiliza, usitoe sadaka eti kwa kusema kwamba Bwana atanibariki zaidi. Sikiliza, unaweza ukatoa na bado usifanye nini? Usiongezeke. Na hivyo usikate tamaa. Wewe imani yako isije ikapimwa kwa hicho kidogo ulichokitoa. Kuna watu walihubiriwa na watu, toa utabarikiwa, toa ndugu, toa ulicho nacho. Si ndio? Huo wimbo si mnaofahamu? Hebu tuimbe kidogo wako kwa wimbo. Toa ndugu, toa.
Ulicho nacho Bwana anakuona mpaka moyoni mwako.
Aha. Aha.
Sasa ndiyo wakati wa kutoa sadaka.
Aha.
Kila mtu aanze kujifikiri.
Turudie tena. Aha. Toa ndugu, toa Alafu kuna watu mnazuga hamuimbi.
Bwana anakuona mpaka moyoni.
Aha. Ndio.
Sasa ndiyo wakati wa kutoa sadaka, kila mtu aanze kujifikiria.
Aha. Yaani hadi tuimbiwe ndipo tutoe. Yaani na matisho hapo ndani. Bwana anakuona, anakuona kwenye roho yako. Toa ndugu, toa. Anza kutoa. Yaani my dear, Bwana atusaidie. Haleluya. Bwana atupatie roho ya kumtambua yeye. Tukishamuelewa tumwambie Bwana, tutakutolea kwa sababu tunajua hii ni mali yako. Wengine tukahubiriwa, tukaambiwa ukitoa unabarikiwa, ukitoa unabarikiwa. Ngoja nikwambie, yaani hakuna mahusiano yoyote kati ya wewe kutoa sadaka na wewe kupata baada ya kutoa sadaka. Upo? Naomba nirudie. Hakuna mahusiano yoyote kati ya wewe kutoa sadaka na kuongezeka katika kile ulicho nacho baada ya kutoa sadaka. Upo? Hakuna mahusiano. Na ndio maana kuna watu ukimsaidia kitu anakuambia Bwana akubariki, akuzidishie pale ulipotoa. Hakuna. Yaani kile ulichokuwa umebarikiwa umekitoa kama sadaka, Bwana aendelee kukubariki zaidi. Amen. Sio arudishe kile, maana by the way, akisema narudisha kile, ina maana baraka zinakuwa fixed, si ndio? Maana yake zipo katika kiwango ambacho kipo tayari. Yaani Mungu anabariki mwisho wako. That is not our God. Mungu wetu anabariki zaidi ya fikra zetu. Tutoe kwa sababu Bwana ametubariki. Na katika kutoa tusitegemee kwamba baada ya kutoa tutabarikiwa na kitu fulani. Sikiliza, ukiwa na hiyo notion utatoa, alafu usipopewa zaidi utaacha kutoa. Kwa hiyo imani yako itakuwa imepimwa kwenye kiwango, ila sio kwenye thamani. Bwana atubariki jioni ya leo. Bwana atupatie Roho Mtakatifu atakayetusaidia kutoa